Nataka nichukue nafasi hii, sio kama naibu wako, lakini kama mwenyeji wa hapa Ndaragwa, kukuambia karibu nyumbani. Rais, boma yangu iko hapa pahali inaitwa Shamata, na isipokuwa ni vile nauli zimepungua kidogo, nataka nikipata kitu niweke boma hapo, ndio zile siku tutastaafu nikuje nipumzike hapa na hii watu ya Nyandarua. Kwa hivyo tunakushukuru sana rais wetu. Rais, katika kaunti hii yetu ya Nyandarua, kama kuna pahali unapendwa ni hii kaunti ya Nyandarua. Na tunashukuru ya kwamba wewe kila wakati unapata nafasi kuja hapa Nyandarua. Hii Nyandarua, Your Excellency, ni settled area. Watu wote walitoka everywhere from Central Kenya. Hii Ndaragwa ni watu ya Nyeri na Ol Kalou na Oljororok. Pale Kinangop na Kipipiri ni watu ya Murang'a na watu ya Kiambu walikuja kusettle hapa. Na hii county ikakaa nyuma kwa muda mrefu sana kimaendeleo, kwa sababu kila kiongozi walifikiria mambo ya Nyeri, mambo ya Murang'a, mambo ya Kiambu, mambo ya Kirinyaga. Hii Nyandarua ikabaki nyuma kwa muda mrefu sana. Na rais, wewe vile umetuonesha mapenzi, tuna matumaini makubwa sana ya kwamba katika uongozi wako Nyandarua will catch up with the rest of the central region. Tuko na mipango mingi rais, ambaye umetupangia ya barabara, ya maji, ya stima, lakini hao watu ya Nyandarua pia ni waungwana. Tunaelewa ile ulipata shida iko katika uchumi wa Kenya, na unajaribu na unang'ang'ana, na tuna matumaini makubwa sana ya kwamba mambo ikiwa laini, hii Nyandarua itasonga mbele. Sana sana mambo ya barabara za kutoa viazi na vyakula kupeleka sokoni, kwa sababu hapo ndio tumekuwa na tatizo kubwa, na tuna matumaini rais utatusaidia. Mimi rais, nikupongeze kwa yale ambayo yote unapanga kuweka Kenya kwa laini kufuatia zile shida kidogo kidogo tumekuwa nazo, na mimi nakuunga mkono 100% ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi, kwa sababu kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii, kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais, utapata matatizo. Kwa hivyo wewe kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka, uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia, watu ambaye wanaheshimu wananchi, watu ambaye wanapenda Wakenya, watu ambaye wanataka wewe ufaulu. Na rais, ukiunda hiyo team, nikiwa hapo, tutakusaidia mpaka hii Kenya yetu irudi kwa laini vile inatakikana. Jambo moja tu rais, kwa sababu umefika hapa. Nimefika hapa kitambo. Kwa wiki hii nimekuwa na masimu mingi kutoka mabishop, kutoka mapasta. Na hili jambo lazima rais tulizungumzie leo, kwa sababu uko hapa Nyandarua. Rais, ulipoingia kwa kazi, tulipata ya kwamba watoto wetu wameumizwa na pombe ya kuua watu na dawa za mihadarati. Na rais, wewe ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kiongozi shupavu, ukasema ya kwamba huwezi kubali watoto wetu wamalizwe na pombe haramu. Na rais ukaniagiza mimi nianzishe vita dhidi ya pombe haramu na dawa za mihadarati.
Na rais, mimi nikiwa mtiifu, nikiwa mtu yako ya mkono, nikiwa mtu mwaminifu na nikiwa ni kijana ya bidii, nikaingilia hiyo kazi, nikaweka bidii, nikafanya mikutano na polisi na machifu na kila mtu na watu ya kanisa. Hapo mbeleni, rais, katika Kenya nzima, hapa Mount Kenya ndio tulikuwa tumewezwa sana. We were almost losing an entire generation. Watoto wetu walikuwa wanalala kwa mitaro. Vijana wetu wengine wameoa wasichana warembo, wanalala chini ya kitanda, bibi akilala juu ya kitanda. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sasa rais, mimi uliponiambia nifanye hii kazi nikajitolea mhanga, tukang'ang'ana, tukamaliza pombe, watoto wameanza kuzaliwa. Kweli ama uongo? Sasa mimi nikitembea hapa nakuta msichana ameanza kunona nona, kivulana amefunika, mimi nasema ndio, si ndio? Juzi nimetembea hapa kwa shamba yangu, nikipita hapo nasikia nge nge nge, mimi nikajua tumerudi laini. Mlifurahia vile tulipigana na pombe, lakini rais, iko huzuni kubwa sana katika hii mlima Kenya na katika Kenya ya kwamba hii pombe imeanza kurudi. Na rais, wewe ulikuwa chairman ya cabinet kupitisha hii pombe hutaki, na mimi nilikuwa pale. Lakini rais, one month ago a decision seems to have been made without my knowledge and your knowledge ya kwamba hii pombe irudi. Zile kampuni zilikuwa zinauza poison zote zimepatiwa barua ziendelee kutengeneza sumu kuletea watoto wetu. Hapa Nyandarua nimepata ripoti leo, vijana wameanza kuonekana kwa mitaro. Ni kweli ama ni uongo? Rais, kama kuna program that your administration has implemented that has made the people of Kenya happy, it is the fight against illicit brews and drugs. Na rais, tunaomba wewe ukiwa kiongozi wetu, ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kwa mamlaka kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye sisi tuliamka asubuhi kukuchagua, usikubali maofisa katika serikali yako warudishe pombe haramu kuja kuua watoto wetu. Na mimi nataka niseme, mimi mnajua ni mtu ya kusema ukweli. And I want to say today, it is immoral, it is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children without the knowledge of the president, who cannot accept, and without my knowledge. Mimi juzi nimeita mkutano niulize ni kwa nini barua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hawa wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananidharau. Rais, nakuomba ndugu yangu, my brother, when I'm here, let me address you as my brother. Let it not happen that poison is brought back to this country to kill our children when you are the president of the Republic of Kenya. Na mimi niseme president anang'ang'ana and he is trying very hard, and I can attest. But we have people in this administration who don't mean well for him and for us. And anybody who can bring back that poison. Saa hii bishop amenipigia kutoka Embu, watoto wako kwa mitaro, vijana wetu, na tulikuwa tumeng'arisha hii area imekaa mzuri kati kwa andũ aitũ, yeah? Nĩmũkwenda njohi ĩcoke? Niĩ njuge mũndũ wothe ũrabanga gũcokia njohi gũkũ ya kũraga ciana citũ, ciana ciake itikona thayũ, itikona thayũ, na tutikwenda mathukie thirikari ya mũthuri ũyũ. Rais, hatutaki watu wa kukusanisha na hii watu. This is a program that the people of Kenya are happy with your government. Let this program continue. Pronounce yourself, Your Excellency, because you are not part of that decision. Let the people take care of their children. Tukigoja barabara, tukigoja stima, tukigoja maji, wacha watoto wetu wakuwe nyumbani. Hata kama hawana kazi, tukuwe tukiwaona. Katiguo. Katiguo. Na mimi niambie hao viongozi wetu, please be very careful. Nyinyi ni watu ya kuchaguliwa. Any one of you ambaye atapotoshwa ajihusishe na kurudisha hiyo pombe hapa, siku ya debe saa 2 utakuwa nyumbani. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Ndimere ka ndikamere? Ndimere ka ndikamere? Ndimere niĩ njuge ndĩ Rigathi wa Gachagua, ndĩ mũteithĩrĩria wa mũthuri ũyũ mũnene wakwa, nĩ ndĩrĩaria. Ĩĩ, nĩ ndĩrĩaria. Nĩ ngamũhe riboti ya mũtongoria o wothe ũngĩnyitanĩra na kũraga ciana citũ na gũcokia njohi njũragani gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩma. Na we ũmenye nĩ ngaria. Nĩ ngaria kana ndikaria? Nĩ ngaria kana ndikaria? Na mimi nataka kuomba hao viongozi wetu ambao wamechaguliwa, tafadhali mrudi mashinani. Kujeni mkae na hao raia. Come back here na mkuje msikize ground vile wananchi wanasema, ndio tuweze kumsaidia huyu kiongozi wetu. The way to help our president is to come here and listen to what people are saying and then go and inform him what the people are saying. Musikae Nairobi kwa mikutano ya usiku na hamkuji hapa ground kuchukua ripoti ya wananchi. Na mimi niseme na ajuge, mimi niko nyuma ya rais wetu na nitamsaidia. Si mnataka niendelee kumsaidia? Lakini njia ya mwafaka na ya maana ya kumsaidia rais ni kumjulisha ukweli vile wananchi wanasema. Na wananchi, rais, wanasema hawataki pombe haramu irudi katika area hii. And that is the truth. Na sisi tutakaa hapo. Na njĩre atongoria aya aitũ, mũnyitĩrĩre atongoria anyu. Katiguo? Ũguo nĩguo andũ othe mekaga. Nyũmba ciothe inyitagĩrĩra mũtongoria wake. Gũtigatuĩke gũkũ nĩkĩo gĩtumo kĩa mbara. Atĩ andũ arĩa angĩ makĩnyitĩrĩra atongoria anyu, inyuĩ mũrahenio mũhũre mũtongoria wao. Ithe to mũrakĩmona. Kũrĩ ũndũ mũtoĩ? Kũrĩ ũndũ mũtoĩ? Inyuĩ mũthomaga marũa me bahasha. Sisi rais katika eneo hili nifanye ndio nikuite. Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona area zingine, watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko area ingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi sisi ndio tumemchagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumemchagua. Tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukana na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo, ni watu waaminifu na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda na tutakaa na yeye vile yako, kwa sababu ndio tulimchagua. Hata kama iko shida tutasimama na rais. Na mimi sitaki nikiwa kiongozi wenu katika eneo hili kuona watu wote wakimkemea rais na kumkosea heshima. Let us respect our president because that's what the Bible tells us to do. Na kwa sababu sisi ni watu ya heshima, na kama iko matatizo tutatatua kwa njia ya amani na njia ya heshima, na rais tukitaka atasikiza. Nitwaiguithania andũ aitũ? Nitwaiguithania? Nitwaiguithania? Nitwaiguithania andũ aitũ? Mũthamaki aheo gĩtĩo na ndakanorotwo na ndagaikio kara ritho, tondu ũguo nĩguo ithuĩ tũhiana. Rais, sisi tunakuanga namna hiyo. Sisi ni watu ya heshima. If there will be any disrespect towards you, it will not come from this region.
Sisi tutakuheshimu kwa sababu tulikupenda na tukakuchagua. Na mimi pia ningetaka kwa hii vita ya pombe nishukuru sana MCAs wa Nyandarua, walitoa sheria. Kama kuna watu ya kuheshimiwa hii Nyandarua ni MCAs wetu na speaker na huyu governor Kiarie Badilisha. Mimi nataka niseme nyinyi ndio mlikuwa watu ya kwanza kutoa sheria ya kusaidia hiyo vita dhidi ya pombe. And since then Nyandarua has been very good. Na mimi nataka nitoe heshima kubwa sana inyuĩ MCA nĩ ndĩmwĩta ndĩmũthĩnjĩre mũrĩ a bata na mũrĩ a goro, mũrĩ a bata na mũrĩ a goro, tondũ inyuĩ no ndĩmwĩhokere andũ aya atĩ mũtingĩreka ciana citũ inyinwo nĩ njohi mwĩroreire. Kiarie Badilisha, kinyĩro hau mũriũ, kinyĩra hau, kinyĩra hau. Mimi wacha rais nitambue hao viongozi. Unajua kanisa wameniambia leo hao viongozi siku hizi wasilete maneno kanisani. Hata nyinyi mnasema namna hiyo? Imekuwa namna hiyo. Unajua sisi wenyewe ndio tuliharibu. Sasa mundu akiamua kiege atia? Eh? Anaigua bishop auga mundu akerirwo rita riao. Atongoria. Atongoria aya. Thikĩrĩriai andũ aitũ ũrĩa marauga. Menya andũ aitũ ũrĩa marenda. Na ũrĩa ũtagũtwarana na andũ aya akerira mweri wa kanana mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũrĩkũ? Na akerira arĩ wi?